Welcome back to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
I am Jackson 254.
I'm Lucy Daniels channel. Welcome, guys.
Guys, kuna hii story yenye inaendelea kusambaa kule kwenye TikTok. By the way, TikTok kumewaka na hii story inahusika sana na Jackson 25 TV. Ndio maana tumemuita hapa at least atuambie 1 2 3. Jackson, sijui kama umeona huko TikTok kuna demu anajiita Jackie, na Jackie anasema sijui yako Saudi wapi. Ningetaka kidogo utuambie kama unajua Jacqueline.
All right, ladies and gentlemen, thank you, Ivano. Thank you, thank you so much. Jackie, namjua na nimemjua tu juzi juzi kwa sababu baada ya kuweza hao wasichana kuweza kuana hao wasichana wawili hao, niliweza kufanya research. Kama kawaida, mnajua mimi ni mtetezi wa haki za wana Gulf, wale wasichana wenye wako Gulf. You know, no, we are here to fight the people who are making them suffer. Na huyu Jackie ni mmoja wa wale wasichana wenye wanatuharibia watoto wetu na madada zetu. Unanielewa? Mimi ni mzazi na siku moja watoto wangu watakuja kuwa wakubwa, na siwezi nikataka washikane na grupu mbaya. Jackie ni dalala Riyadh, unanielewa? Na huyu Jackie ako na mtoto, na huyu Jackie, sorry.
Jackson, wakati ambao unasema dalala, maybe kuna watu hapa kwa comment section wanauliza dalala ni nani?
Oh, thank you. Sorry guys. Dalala ni wale wanawake ambao uwanga wanaenda Saudi Arabia kama wasichana wa nyumba, lakini wanaendanga na intention ya kutoroka. Sasa dalala ni kemboi, alafu alipo kemboi akagraduate, ndio sasa akakuwa dalala, akaweza sasa kukuwa ana host wasichana, unaona? So huyu Jackie ni hosta wa wasichana wenye wanakemboi, unanielewa? Na ako na ushawishi mkubwa sana Riyadh, mpaka anajulikana kama kigogo, anajulikana kama governor, unaona, anajiita governor wa Riyadh. Yes. So that is how nilikuja kumjua huyu mwanamke, nilikuja kumjua juu unajua pilika zangu za research ya, unajua nimekuwa niki create content na hizi stories za Gulf. So nilimjua hapo awali wakati unajua ukitafuta story unazima ujaribu kutafuta story za Makemboi, Makemboi kompe. Kila wakati ninapo search Makemboi akosi kwa picha, akosi kwa picha, akosi kwa picha. Sasa wakati sasa hii kifo ya huyu Mo ili happen, ndio sasa hiyo ikamleta sasa vizuri, na hapo ndio mahali nimefanya research nikagundua yeye ndio kiongozi wa LGBTQ, yeye ndiye ana recruit wasichana na but yeye mwenyewe ni bisexual kama bibi ya nani? Kama ule bibi ya DJ Brownskin. DJ Brownskin bibi yake alikuwa bisexual, alikuwa ameolewa, kuna watoto, lakini alikuwa na smash madem pia. Unaona, akipata mdem mali safi anapita nayo.
Mimi ni msema kweli na mimi ninapenda ukweli. Sharon alikuwa na shida zake tu kama mwanamke. But the good thing, before DJ Brownskin amchukue, alijua Sharon ako na hizo shida. Mabeshte za Sharon wengi walikuwa lesbian, lakini Sharon alikuwa bisexual. By the time in fact DJ Brownskin alikuanga na Sharon, but alikuwa anajua Sharon alikuwa anapenda kukatia madem. Yeye alikuwa tu bisexual, anakatiana na bado kwa nyumba yake analimwa.
So this huyu mwanamke ako hivyo, nusu ni shoga na nusu ni straight. So ana play role zote hadi sasa hivi ako na mtoto, unanielewa? Na kwa sababu hii message wakati niliweza kuipata nilifeel kama mzazi, nilifeel kama mzazi na nikaona the way naweza mfikia. Unajua nasemanga kuna watu nasemanga ukitaka kufikia mtu unamguza to the toe, unani to the tail, unaona? But it's just a normal, but you dem anajaribu kutumia huyo mtoto kama cover up, unaona? Because ukiangalia mtoto wakati DJ Brownskin alikufa, wa video zake zilienda viral. Video zake watu walipost watoto wake, walipost sura zao, Na wenye walipost kwa thumbnail walificha uso yao, lakini mwili na nguo zenye walikuwa wamevaa zimejaa social media. Yes or no? Wasanii wanapozaa mtoto, huyu mwanamke anajiita msanii pale Riyadh. Wakati anapost video zake na mtoto wake kwa social media, anapostia watu waone. Hizi stories zote ni yes.
Jackson, umesema DJ Brownskin alipokufa watu walipost nini zake kwa social media.
Yes.
DJ Brownskin mgani huyo?
DJ Brownskin huyu mwenye aliweza kurekodi bibi yake akiwa anakunywa sumu. You remember the guy?
Bibi yake ndio alikufa. Bibi yake ndio alikufa, DJ Brownskin hakukufa.
Yes, ninasema story ya DJ Brownskin. You remember story ya DJ Brownskin? When I say DJ Brownskin, mtaelewa, lakini nikitaja huyu bibi yake jina yake hamtamuelewa kwa sababu si yeye si chochote, hajulikani, si msanii. But nikitaja DJ, yes.
Alikuwa na
So nilikuwa nasema bibi ya DJ Brownskin. Unaona bibi ya DJ Brownskin, unaona wakati sumu ilirekodiwa video zikaenda viral. Hizo video tuliweza kuinform watu, watu walipost hizo video nini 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 nini. Unaona hakuna vile huyu mtoto hata sasa hivi tu wenye naongea na wewe ni hapa nyuma kichwa. Hata sasa hivi nikipost story kwa mtandao na nisionyeshane sura ya mtoto, yani you cannot, ukileta sura mbili hapo uulize mtoto wa Jackie ni mgani hapa na mtoto mwenye umepost mgani hapa, hata sijui sura ya huyo mtoto wake by the way. Kuna video mtoto wake akidance kwa carpet ya LGBTQ, carpet kwa saloon, uso. Mbona sikutumia hiyo? Mbona nikatumia head hapa nyuma? Mbona nikatumia ile yenye mkono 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 peke yake? Sasa mkono ndio inamuumiza, hiyo pain anasikia ndio nilikuwa nataka. Hiyo ni mkono tu na inamuuma hivyo. What about the mother of the lady mwenye aliingia kwa LGBTQ? Unadhani huyo madamu yeye akisema ni kuongea anaweza ongea yapi? Alafu mtoto wake tena the same same kikosi yenye alimuingiza ndio imemuua. What do you expect the mother of the lady anasikia anafeel kumuhusu? So when you feel about love, think of other people's child. Hawa wasichana ni watoto wa watu. What they are doing is not right. That is not what they were meant to do or what they were meant to become. They were meant to become people, wives. Lakini sasa mtoto anapoenda huko, this lady, she's marrying other people's children there. Wewe huoni magay wanaoana? Guys, I will bring, nitawaletea stories za hawa wasichana venye ni wengi, wote ni yeye. Mali safi analala na wao, vidole tu, vidole tu. So that is what really happened. Na hii story tu ya kutaja mtoto mtoto ni cover up, ni cover up, but hakuna mtoto hapo, hakuna mtoto nimeweka mkono, hata hakuna mtu anajua mtoto mkono na hapa nyuma kisogo, hakuna, hakuna. Na ni story yeye mwenyewe amepost kwa social media. Okay, my dear?
Jackson,
Yes.
umesema ako na mtoto unasema ako na mtoto na mara yeye ndio mkubwa wa LG, mkubwa wa watu wa Rainbow. Aliweza kupata mtoto aje kama yeye ni mtu wa Rainbow? Ama pia wanapatanga watoto?
No, nimesema nimetumia jina bisexual. Unajua bisexual inamaanisha nini?
Hebu tuelezee hapa kwa comment section, watu wanauliza, wanasema hawajaelewa.
Bisexual ni wale wanawake ambao wametoka kwa familia ambazo hawatolerate ushoga ama wawezi wakatolerate hiyo rainbow. For example, labda baba yake ni pastor, mama yake ni mcha Mungu, but yeye hawezi akacome up clean aseme ya kwamba yeye ni shoga. Unanielewa? So what they do, wanga wanatafuta mwanaume anawazalisha, anaishi maisha kama mwanamke, lakini behind the camera yeye si mwanamke, yeye ni mwanaume pia. Sasa huyu ni mwanaume, yeye anakulanga mademu. Hata ukienda kwa video zake, ukienda kila mahali, yeye anakulanga mademu. Ni wale watu yani hata anaweza kuja na dem wafanye mapenzi hapo mbele ya bwana yake. Ni wale watu wanasianga sijui threesome nini, wanaweza kuja hata yani unaelewa, yani hana ile roho ya kama mimi. Unaona mimi ni straight, yeye ni wale watu ambao yanaweza kamna dem na wakulwe wote wawili ama wafanye vitu mbele ya bwana yake, yani ako hivyo.
Unanielewa sasa? Yeah, kwa hivyo those are the what they call bisexual. Yeye wakati anafanyia demu wenzake, yeye anafeel kama yeye anataka kufanyia mademu, but yeye anafanywa tu, but hayuko comfortable na venye anafanyiwa, but ana choice. Unanielewa? Hao ndio wanaitwa bisexual. Yaani akifanyana ndio anafeel poa kuliko akifanywa. Unanielewa? Sijui kama unanipata.
Nimekupata.
Now just go there and do your research. Just go there and do your research. Yeah.
Jackson, kuna kitu moja naweza taka kusema about kusema mtoto ati sijui umemweka kwa public. Unajua yeye mwenyewe kuna vitu watu hawajuangi. The moment umetoa kitu kwa simu yako, umeweka maybe umeweka kwa profile, hata ukiweka kwa profile ya WhatsApp, hapo umeweka public, hata kama ni WhatsApp umeiweka public cause kila mtu anaiona. Unaona, kitu private ni kitu yenye umejiwekea we mwenyewe. Mtu asikuje kukutishia, sijui kukwambia umeweka mtoto wake pale na yeye mwenyewe ndiye alimweka pale. Kwani we hukuenda kwa simu yake ukatoa mtoto? No. Ulitoa mahali yeye ameiweka public and that's all. Kwa hivyo anyamaze, unaona? Anafaa anyamaze. Kama hataki mtoto wake aonekane, amweke private. Hizo vitu zote aziweke private, unaona? Na zenye ziko kwa mtandao sasa ashinde kuuliza watu. Yeah, cause mimi hata mimi saa hizi mtu akikuja hata achukue hii video, saa hizi mimi najua tu, najua mtu anaweza ichukua, najua anaweza ipata anywhere, hata America anaweza ipata, unaona? Yeah, so asikujarishe huyo. Yeah.
Yeah, Ivano.
Okay, Jackson, mimi kitu yenye naweza sema ni hiyo ni kitu tu kidogo. Hiyo ni kitu kidogo. By the way, angefaa kukuanika. Angekuja tu kwa nini kwa inbox yako akwambie iko hivi na hivi, Jackson, enda kama ni vile anasema umeweka mtoto kwa sura, unatoa tu, lakini kwenda kukuanika hiyo haikukuwa mzuri. Kwa hivyo Jackson, unasema hii mambo imechemka wakati ambao Saumu ameweza kupata kuua mwenzake ambaye ni Maureen. Sasa hii mambo ndio imekufikia ukajua ai, kweli huyo Jackie ndio mkubwa wa ma Rainbow.
Yes, and sasa ndio hii story sasa inakuja. Kwa nini nasema hii story inamuhusu sana? Kwa sababu ya nini? Huyu msichana mwenye ambaye alikuwa anapiganiwa, tumesema anaitwa nani? Peace, ni peaceful ama ni grateful ama ni peaceful?
Right.
Kairetu.
Yo, sorry, okay, Kairetu. Kairetu sijui underscore sijui what sijui something, hizo majina. Aka kasichana ni cheupe, kako na rangi ya thao, ni kama kazungu, kanakaa ni kama kazungu kazungu hivi. Aka kasichana ni kashoga na kamejiweka kiselebu selebu hivi, kanapenda kuvaa vinyasa sana. Na kwa hiyo kikosi yao ya mashoga like ya hiyo Rainbow kanajulikana sana, kanajulikana sana mpaka kalishinda TikTok Award. Kuna award kalishinda pale Riyadh, award ambayo iliweza kutengenezwa ama iliweza kuwa created na huyu governor. Unaona huyu mwanamke the same same Jackie mwenye tunaongelelea, na wakamhand over, you know, wakamhand over hiyo award. So guys, ukimwangalia hata kuna picha nimeweka, you know, I like you working with evidence. You know, the guys, unajua ukikuja tu na story hapa na uongelelee, watu watakuelewa. Yeah, that is the lady. Yeah. So unaona ni mali safi. Ni mali safi. Na imagine wakati unamdate alafu uone mtu anakunyang'anya, so unaona kuna shida, unaona? Hako sasa ni hako si kashoga ka mwanaume, hako ni kashoga ka mwanamke.
Hata iko birthday iko.
Yani ni ka mwanamke kashoga, yani ni ka mwanamke kalele. Yani sijui kwa Kiswahili naweza sema aje ndio watu wanielewe, but I hope wananielewa.
Kwani tunakuwa black?
Ndio unaona kanavaa, unakaona vile kanakaa.
Aya. Kwani
Ya, hizo ndio vako zako. So unaona kama huyu ni dem, huyu ako kando, so unaona ni dem, lakini ni dem chali. Unanielewa? But sasa haka ni kadem, ni kadem kadem, unanielewa? Haka kanaingizwa vidole na hizo ma nini makarot na hizo ma dildos, unaona hako ndio kanaingizwangwa hizo mavidole nini, hako ndio kanafanyiwangwa hivyo. Lakini huyo mwenye ana dance unaona Sio chali yake, but ni friends, ni hiyo kikosi moja, ni group moja. Sasa huyu mwanamke nilimjulia kwa picha na nikapost, si ati ninaongea na mambo mingi na inaniuma sana. Kama ndio kaako, unaona hii kikosi yote, angalia wameweka rings kwa huku, wameweka wapi, hiyo kikosi ni kubwa. Hao wasichana wote ni kiongozi wao ni nani? Ni Jackie. Istiraha yao Jackie ndio ana host hiyo kila kitu, preparation, entrance kwa mlango, kulipa, MC, kufanya nini, yeye ndio kila kitu. So inamuhusu, na hii ni mambo inatuhusu. So wakati anaumia, nataka ajiweke kwa kiatu ya wazazi wa wao wasichana. Yeye mtoto wake ameonekana hii kichwa na hii kichwa hata I think huyu mtoto alipigwa akiwa na kadogo sana. Sasa hivi mtoto anatembea, ni mtoto mkubwa anatembea anaongea. So zamani sana hapa nyuma, kama vile Diamond nini, wasanii wenye wanapostingi picha za watoto wao na zinaenda viral, watu wanaziongelelea. That is the same way nilimuongelelea. Na what I said, it is true. Kwa sababu yeye ni shoga na alizaa mtoto, na sitaki kwenda kwa mambo mingi, alizaa aje? Sitaki kuexplain sana exactly. Hata sio hiyo, kuna picha moja nyingine akiwa amelala kwa kitanda. You can go to look. Kuna picha moja akiwa kwa kitanda amelala. Kuna huyo mtoto nikikuuliza, ukimuona huyu mtoto, ukikuja na watoto 100 hapa ulete, uulizwe huyo mtoto mwenye Jackson alianika, mchukue hapa, utaonyesha mtoto mgani surely? Utaonyesha mtoto mgani? You can know, hapa Kisogo, hebu angalisha, tafuta video akiwa amelala mahali. Hiyo video nilitumia. Hiyo video ilikuwa imeonyeshana mara ya kwanza. That is the video I used. Lakini inamuuma sana sababu ni wake. What about those mothers wenye wako Kenya? Watoto wao wanakuja Saudi Arabia, mnawaingiza kwa shida, wanakufa. Juzi mmeona Jackie juzi amekufa. Jackie, huyu mwanamke anaitwa Jackie Migisa, huyu amekufa na akiwa Kemboi, Makemboi wamemchangia, watu wamemchangia, watu wamemchangia. Saa hii alipelekwa nyumbani na alizikwa, saa hii mwezi inaenda kuisha kwa kaburi. Alishapelekwa nyumbani na akazikwa. Lakini Sara mwenye alikufianga huko alichanga Saudi riyals 10,000 Saudi riyals. Na wakachanga pesa za Kenya, sijui ilikuwa pesa more than 100,000. But I'm telling you, the family of that lady wamekuja kwa inbox yangu wananiambia, "Jackson, what is happening to our sister? Mama uko nyumbani, mazee ako karibu kukufa sababu ya stress. Sara, nini happen? Hiyo story ilinyamaziwa. Sara ako wapi? Sara walichanga pesa, ako wapi?" Those are the things. This is the reason why I became Jackson 254, to address this issue. No one is there to address. This is who I am. I am dying for you. Anything I do, I do it for you, ladies. Your voice must be heard. Lakini mtu mwenye ashakuwa shoga, wakati namuongelelea, don't expect ataniongelelea vizuri. The only people who can understand me is the family of the demise. You understand? They are the one who are understanding me. But nyinyi wenye mnafanya maovu huko, mimi ni adui wenyu. Unanielewa? Mimi sitachoka kuongea, nitazidi kuongea mpaka kieleweke. Amen.
Hallelujah. So guys, not unless Lucy uko na swali. Lucy uko na swali?
Mi naweza ongeza tu hapo Jackson amesema huyo msichana anafanya vibaya sana kwa saizi ako na uchungu juu ya mtoto wake and hafikirii au watoto wenye wako huko, ana recruit, anaenda akiwaona, anaenda hizo party, hata kama yeye tuseme sasa, hata kama yeye si hiyo, lakini ako pale anawaona, amefanya nini kusaidia? Awai reach out watu wasaidie hawa wasichana wenye wako na hizo mambo, cause tu anawaona, hata kuangalia tu picha zinakuambia hao wasichana chenye wanafanya, hajawahi. Kwa hivyo si mtu mzuri hata si mtu mzuri hata, unaona. Na pia yeye afikirie sana, cause pia yeye kiboko ya Mungu itamchapa. It's very sad kuona watu wanafanya hizo tabia na ako pale na yani na yeye ndio mkubwa wao, unaona, si poa hata kidogo. Saizi Mama Saumu na familia ya Mo pale nyumbani wanalia, na maybe kama hangekuwa hapo huo msichana au watu saizi hawangekuwa na hizo mashida, unaona, wangekuwa tu wako sawa. So hivyo tu ndivyo naweza taka kusema, it's not good at all.
Si poa hata kidogo. Asikuje kuongea na kifua hapa akisema sijui oh Jackson amemwanika. No, hajamwanika kwa kitu poa, si kitu poa hata kidogo. And if she listen to this video, urekebishe, na kama utarekebisha, hii haitakuwa mara ya kwanza kujipata hapo, na haitakuwa mara ya pili, na haitakuwa mara ya tatu. Lazima utajipata tu hapo hapo. Yeah, cause si poa, si poa hata kidogo. Sasa hizi watu wanalia juu ya hizo tabia za zako.
Yeah, so guys, achani tumalizie hapo. At least wenye walikuwa wanauliza, oh, kwa nini sijui Jackson anaitishana nini na huyo mumama, at least mumesikia Jackson ametuelezea, so kila mtu ameelewa. Yeah, so guys, please continue subscribing. This is Gulf Online Media, eh? Yani we are any other media personality. We will break everything, guys, eh? We are here for our fellow Kenyans, eh? So we have to let others know what is happening here in Gulf countries. So please make sure umesubscribe. Hakuna kuficha maubaya, hatutafunikia maubaya. Mtu mmoja hivi hataharibia Wakenya wengine. Endeleeni na kutuanika huko TikTok. Otherwise, thank you for watching, guys. We love you so much. Team Jackson 254, Team Lucy Daniels channel, and Team The Ivano TV. Big up manze. We are here for you. Tutawaambia kila kitu yote yenye inafanyika kwa giza. So please make sure umesubscribe. Na don't just subscribe. Subscribe and turn on the notification bell. Eh? We are here. Na zile video mbaya mbaya wakileta nuksi tutaziweka kule Telegram. Kimbieni Telegram. Tupatane huko. Guys, bye bye for now. We love you so much.
Bye.
Bye bye.
Mwah.
Bye.